Chagua nani pengine anaweza akaondoka kibabe kifua mbele katika mchezo wa kesho, ataondoka akiwa kinara. Unaweza kumpa mchezaji gani?
Kesho tunashinda goli 2. Hii baada ya mechi nadhani utakuja kunipigia. Goli anafunga Aziz Ki, goli anafunga Mzize, mechi tumemaliza. Goli anafunga Aziz Ki, goli anafunga Mzize, mechi tumemaliza. Benjamin William Mkapa.
Mwarabu anaondoka.
Lazima afe kama kifo na binadamu. Kama kifo na binadamu, unatembea lakini unajua lazima ufe. Ndio Mwarabu anazunguka, azunguka anavyozunguka. Kesho Benjamin William Mkapa lazima akae. Kesho uwanja wa Benjamin William Mkapa kuna geti la kuingia, kuna geti la kutoka.
Lakini kawaida katika benja, katika ardhi ya Tanzania, wanapotokea Waarabu wawili wamekuja. Wanapotokea Waarabu wawili wamekuja katika ardhi ya Tanzania. Na mara mwisho alikuja Ahli hapa na Raja Casablanca. Raja akashinda, Ahli akafungwa. Ahli alifungwa na mnyama Simba? No. Yes, Raja alifungwa na Simba, Ahli akaondoka na sare hapa.
Ujue naona wewe huu mpira umependa juzi. National walikuja kusuluhu na Yanga Afrika akafa Simba chuma tatu.
Ndio nachokwambia.
Simba hakumfunga Raja.
Si ndio hicho nachokwambia?
Simba alikufa kamba tatu Benjamin.
Simba alifungwa chuma tatu, Ahli akatoka sare hapa.
Mechi za mwisho.
Umeelewa? Waarabu wao wao tena wanarudi tena, wamerudi tena wengine wawili. Amekuja Constantine hapa, amekuja na Mwarabu mwingine Msiaji. Kati ya wawili kuna mmoja ataondoka na alama, kuna mmoja atakufa. Unafikiri Simba atakubali asiongoze kundi?
Na wewe Yanga unafikiria anakubali anaenda kutolewa? Wewe unakubali Yanga anaenda kutolewa? Uwanja tunao sisi. Na kuuliza, uwanja tunao sisi. Baada ya mechi kumaliza saa 4 usiku tutawakabidhi Simba. Shughuli yetu sisi tushamaliza. Sawa, uwanja tunao sisi.
Haijawahi kutokea sasa Waarabu wote wawili wakafa kwa mpigo mmoja katika taifa.
Anaenda kufa Simba sasa. Kama haijawahi kutokea anaenda kufa Simba. Si unasema haijawahi kutokea?
Wakati Mwarabu huyu ndo anatafuta sare tu ashindwe kuipata katika ardhi ya Tanzania.
Berkane alikuja hapa kwa anatafuta nini? Si pointi moja. Alichukua chuma ngapi?
Alichukua chuma tatu.
Chuma 4.
Berkane na Simba.
Tatu Berkane nani hao Bilzadi?
Bizidadi
Walikuja hapa anatafuta pointi moja tu, walichukua chuma ngapi? Chuma 4. Hawa wanakuja wanatafuta pointi ngapi? Moja.
Moja.
Subiri majibu uyapate saa 12. Ndio utajua Yanga kina nani wakifikia hatua kama hii.
Yule kashajichokea Bolzedadi shehe.
Nani?
Bolzedadi alishajichokea yule.
Lini kajitokea? Kipindi tunacheza na sisi? Ukitoa Belouizdad kumpiga si chuma 4 kwenye kundi letu, alimfunga nani goli hizo? Na National kule sare huku sare. Haujui?
Ila umemwona huyu MC Alger.
Kafanyaje?
Yule bingwa wa kombe la shirikisho alochukua.
Bingwa nini?
Mliocheza naye la shirikisho.
Kombe la nini? Mara mwisho kachukua mwaka gani hiyo kombe?
Ndio wakati anacheza na Yanga.
Mwaka aliochukua kombe watu wengine hawapendi mpira.
Subiri basi taratibu. Wakati kombe la shirikisho wewe Young Africans unacheza na Usma. Unafungwa hapa 2-1, kule unafunga 1-0. Yule ndo alikuwa kinara nyumbani kwao Usma.
Kinara nini?
Kwenye ligi yao Usma.
Kwenye ligi. Ligi klabu bingwa, klabu bingwa.
Subiri basi, tunarudi. Safari hii MC Alger huyu.
Sasa Usma mimi alinifunga.
Sasa alikufunga hapa kwa Mkapa 2-1.
Mimi sikumfunga kwake.
Ulimfunga 1-0 kombe akaondoka nalo yeye.
Subiri basi. Yeye kachukua kombe kwa kanuni, sio kuifunga Yanga. Wewe Usma unamwambia.
Sasa kwani aliifunga Yanga wapi?
Sasa unasema Usma kaifunga Yanga Usma?
Usma kaifunga Yanga.
Hakuifunga Yanga.
Alifunga Yanga kwa Mkapa 2-1.
Kule kwake.
Alikufa yeye 1-0.
Hesabu ya magoli na kwa ngapi ngapi?
Unasemaje ya kufa? Wakati alikufa kwa Mkapa 2-2.
Subiri basi. Ngapi ngapi hesabu yangu si 2-2. Sasa kafungwa nani hapo 2-2? Sika mtu kafunga mwenzake.
Wewe unasemaje kwa nini hujafa kwa Mkapa?
Sijakwambia sijafa kwa Mkapa, nimekwambiaje Usma mimi na yeye Usma. Sawa. Mpaka mechi na yeye anachukua kombe, kachukua kombe kwa kanuni.
Sawa, mimi sijakukatalia, ndo nakwambia kwa kipindi hicho yeye ndo alikuwa mtabe.
Sasa
Kwa sasa huyu yule MC Alger unayecheza naye kesho ndo mtabe wa ardhi ya Algeria.
wapi? Na mimi ndo mtemi wa hapa. Ndo naenda kukutana.
Wapi?
Yesu ndo mtemi wa Algeria, ndo bingwa wa Algeria, ndo mimi ndo bingwa wa hapa Dar es Salaam. Ndo naenda kukutana mabingwa. Sasa kina mimi bingwa wa Algeria, mimi bingwa wa Tanzania.
Lakini msimu huu hauna performance nzuri.
Sasa simu zina performance kwa sababu gani? Sasa performance.
Anaongoza mnyama.
Anaongoza kamwacha Yanga pointi ngapi?
Mnyama. Anaongoza mnyama.
Kamwacha Yanga pointi ngapi?
Pointi moja.
Pointi moja.
Anaongoza Simba ligi.
Sasa mbona wewe mpenzi wa Simba ni mbona hapo unakuwa mgumu mgumu nikikuuliza maswali ya Simba?
Anaongoza Simba ligi.
Simba anamuongoza Simba Yanga pointi moja na Simba na Yanga mtu na mai wake. Mimi kwenye ligi kuongozwa na Simba sina pressure na wala sina wasiwasi wowote. Kwa sababu ananiongoza mai wangu. Muda ukifika ataingia ndani kulala.
Anakuongoza
Mai wangu, muda ukifika ataingia ndani kulala.
kwa bustahili alokuwa nao.
Na kuambia nitamfunga mimi mpaka Mama Samia aondoke madarakani. Na kama anaendelea Mama Samia mimi nitaendelea kumfunga. Sababu sisi hatuwezi kufungwa na Simba mama ashindwe kulala Ikulu. Hatuwezi kufungwa na Simba si mama ashindwe kulala Ikulu.
Mnamaanisha nini?
Password za Simba tunazo sisi. Tunawaangalia tuwafunge design gani? Wajifunge wenyewe, tuwafunge 5, tuwafunge 2 au tuwafunge 1.
Yaani mnafanyaje?
Password zao tunazo sisi. Tunawaangalia mechi tuwafunge ngapi? Wajifunge wapate kufurahi kidogo au tuwapige chuma nyingi wakimbizane. Tunaangalia sisi.
Au sare?
Sare wamepata. Tu hii miaka 4 wamepata sare kwa Yanga.
Kwa busta hiyo huyu Mpanzu mtakimbiana huyo.
Unaita masiala. Nani?
Mpanzu.
Hivyo Mpanzu mpaka leo hana assist hata goli hata cross, unakuja kunitajia mtu. Mtu Tailo unakuja kunitajia ndugu yangu. Mimi Mpanzu sawa na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane. Mpanzu na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane. Wale wazee wale wanaotoa maboko wale. Wale wazee wanaotoa maboko wale. Tumeleta mpima umri.
Wazee, kuna wazee Simba anatoa maboko.
Si wapo kila siku wanatoa assist za magoli, uoni? Sasa waje na Yanga wafanye kama vile. Waone. Babu huyu Al-Sharja si tunacheza naye, mwalimu wetu mgeni kwenye timu. Si ushanielewa? Bado combination yake kwenye timu haijaingia.
Sasa mkikutana na Simba, Simba anaelewa combination.
Huyu anakuja kucheza na sisi safari hii ya marudiano. Timu ishakaa kwenye njia, timu ipo kwenye reli, mwalimu anawaelewa wachezaji wake, wachezaji wanamuelewa mwalimu.
Msaachie.
Na kuomba njoo Benjamin William Mkapa upate starehe. Na kuomba njoo uwanja wa Benjamin William Mkapa upate starehe.
Nikikwambia nafasi ya kufunga goli la kwanza utaanza na nani?
Mzize, nani Mzize?
Cheze na Namteka.
La kwanza anafunga Mzize. Ndio la kwanza anafunga Mzize mwenye thamani ya mauzo sawa sawa na uwekezaji Simba. La kwanza, goli la kwanza Yanga Afrika anafunga Mzize mwenye thamani yake ya mauzo sawa na klabu ya Simba uwekezaji wao.
Unaamini Simba iongozi kundi?
Nani? Simba wamewekeza bilioni 20 ndio thamani ya Mzize sasa hivi anauzwa na Yanga bilioni 20. Bilioni 20 Mzize anauzwa Yanga Afrika. Bilioni 20. Timu ikifika bilioni 20 anaachiwa Mzize, ndio thamani ya uwekezaji Simba. Ndio uwekezaji wa Simba.
Ndio uwezo huo. Kwa sababu mrefu.
Ana minne Yanga Afrika. Ana minne Yanga Afrika. Usipate kujibu huko, njoo ujibu huku. Mimi majibu yako nayo. Usizunguke huko, njoo huku nikujibu. Si ushaelewa? Kwa hiyo si hatuna shaka yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tuamke salama tukaangalie mechi.
Zungumza na wananchi sasa katika mchezo.
Na waomba watu wa Yanga, ili neno langu la mwisho, wasiokata tiketi tukakate tiketi tukaujaze uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Shukrani sana.
Asante.